Hii ni Wasafi Media na hapa tupo katika kata ya Mfumuni katika mtaa wa Mwereni ambapo kulitokea tukio la kijana Robert Mia mwenye miaka 17 anayesoma katika shule ya Mary Goretti iliyopo katika manispaa ya Moshi kudaiwa kujipiga risasi na kufariki. Tupo katika eneo hili ambalo ndilo linalodaiwa tukio hili kutendeka, na eneo ambalo nipo hapa ndipo ambapo mwili ulikutwa majira hayo. Sasa sisi tumefika hapa, lakini mtaa huu uko tulivu kweli kweli, lakini ibidi tumtafute pia mwenyekiti wa mtaa huu ambaye anaweza kutuweka bayana katika baadhi ya vitu ambavyo vilijiri, lakini pia taarifa rasmi ambazo anazo akiwa kama mwenyekiti wa mtaa huu. Moja kwa moja tuweze kuungana naye. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwanza kwa tukio hili, lakini tuanze kwanza kwa kukufahamu kwa majina yako.
Okay, kwa jina naitwa Daines Judas Minja, mwenyekiti wa mtaa wa Mwereni, kata ya Mfumuni.
Okay, tuanze kutazama hili tukio ambalo limetokea katika mtaa huu. Wewe mwenyewe ulilipokea hili tukio muda gani na likoje kwa ujumla?
Nilipokea kwa asubuhi. Asubuhi ndio nilikuja kupata hizo taarifa.
Okay. Tukio limetokea majira ya saa ngapi?
Lilitokea kwenye majira ya kwenye saa 9 hivi, saa 9 na nusu hivi.
Okay. Saa 9 usiku.
Ndio.
Kijana huyu ana miaka 17. Kwa taarifa tu ambazo ulikuwa nazo, ilikuwaje mpaka akawa nje muda huo saa 9?
Ni kwamba alitoka nje baada ya kuona wazazi wameshapumzika. Kwa hiyo yeye alitoka kwa taratibu, kwa hiyo kwa kufungua milango bila wazazi kusikia.
Uhalisia wa hili jambo lenyewe, kwa maana tukio la mpaka kujiua kwake, kwa taarifa ambazo umezipata kutoka kwa familia zipoje?
Walisema kidogo ni kama alikuwa na tatizo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka akapata bastola mpaka kuja kujiua?
Wanasema baada ya kutegeshea wajomba zake wamepumzika, aliweza kufungua mlango taratibu na kwenda kuichukua chumbani kwa mjomba wake.
Okay. Wapo kwenye mtaa wako, taarifa rasmi ya familia hii ulionayo ni zipi? Mpaka anakaa na wajomba au anakaa na nani hasa?
Ni wajomba.
Okay. Kwamba amejiua lakini akaacha ujumbe pia ambao unataka mwili wake uchome na majivu yake yakafukiwe kule ambako anadai kwamba mwili wa baba yake pia ulifukiwa. Hizi taarifa zimekaje na mpaka inakuwaje mwili wa babake uko nje?
Kama kwa taarifa nilizozipata mimi ni kwamba wanasema babake yuko ni wa nje, ni wa Marekani.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ndio.
Mwenye asili ya Tanzania. Okay. Na imekuwaje yeye yupo huku sasa?
Huku ni kwa wajomba zake na natumaini ndio huko kwa mama yake.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na baada ya tukio hili sasa kutokea, nini hasa ambacho kinatajwa kuwa chanzo kikuu cha tukio hili?
Wanasema hakuwa na tatizo, labda wanasema kidogo akifika mahali alikuwa anapata tatizo la kupata mashetani hivi. Lakini kwa kusema alikuwa amegombana na mtu, hapana.
Okay.
Hapana, alikuwa hana shida nyingine yoyote.
Hakuna taarifa labda pengine alishajaribu kufanya tukio hili?
Nilipopata taarifa walisema ni kwamba kama tarehe 4 alianza kujikatakata na chupa, kuna chupa fulani hivi alikuwa nazo akaanza kujikatakata, lakini hakubahatika kupata mshipa kwa taarifa nilizozipata kwa ndugu zake wao. Lakini sasa hakufanikiwa, ndio alikuja kufanikiwa sasa hii juzi aliyojiua.
Tukio limekwisha tokea sasa. Taarifa ya msiba huu ulivyo na taratibu zake zikoje? Ni kweli inawezekana mwili wake ukachomwa akafanyiwa kama ambavyo yeye ameandika kwenye karatasi aliyoiacha?
Kwa kweli sijaona uhakika mpaka sasa hivi. Hapana, ndio tunasubiri kwa sababu tumejaribu kuulizia wakasema ni kilio kiko Boma, kwa hiyo ndio tunayosubiria sasa ni nini kinachoendelea.
Okay. Kwamba atafanyiwa kama alivyoandika au la.
Sijapata mtu wa karibu kunielezea kama ndio hivyo atafanyiwa au la.
Lakini kwa namna ninyi mnavyoona hilo aliloandika kweli linawezekana?
Siwezi kujua kwa upande wa wazazi wake kama mzazi wake atafanya hivyo au la.
Okay.
Siwezi kuwa na uhakika.
Kwa hiyo sasa hivi taratibu zote zipo upande wa boma, sio huku tena.
Ndio.
Nini kinaendelea hapa nyumbani kwao?
Hapa nyumbani hamna kitu kinachoendelea sasa hivi.
Okay.
Kwa hapa.
Ni wapangaji au ni watu wamejenga?
Ni watu wako nyumbani kwao.
Okay. Mwenyekiti, ni kushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Hizo ni taarifa za awali tu kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye ametueleza kinagaubaga juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini pia juu ya tukio hili ambalo limetokea katika kata hii, na tunafanya taratibu zote pia za kutafuta jeshi la polisi ili kuweza kutupa taarifa ya namna ambavyo wao wameweza kubaini tukio hili Na taarifa pia za kiupelelezi wapi ambapo zimefikia na nini ambacho kimebainika juu ya chanzo ya tukio hili ambalo limetokea hivi karibuni.